Na ile thamani ambayo wao wameiweka kwa ajili ya kumuuza Clement Mzize, lakini wamekuongeza kwenye ile valuation ya kwanza ambayo Yanga waliiweka. Kwa inatajwa kiasi cha bilioni 3.
Sawa
Mshahara wa signing on fee kwa mchezaji inatajwa milioni 650 kwa mkataba wa miaka 2. Hiyo ni pesa ya tunasema ni signing on fee ya mchezaji.
sawa,
Na mshahara wake unatajwa ni milioni 50 kwa mwezi.
milioni 50 kwa mwezi,
Yes, milioni 50 kwa mwezi. Sasa hiki ni kiasi ambacho Yanga hasa rais wa club kwa maana ya Engineer Hersi ameona kwamba ni kiasi ambacho kina meet na ile thamani ambayo wao wameiweka kwa ajili ya kumuuza Clement Mzize, lakini kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa valuation ya kwanza ya Yanga kwa Mzize, na walishaweka kwamba timu itakapofikia kiasi cha pesa wanaweza wakazungumza. So ofa za awali nafikiri zilikuwa hazijafika, lakini kwa sasa ofa ambayo ni mpya, yaani tunasema ofa hii ni mbichi kabisa, ni ofa ya Ittihad. Ittihad hii ni timu ya Libya ambayo kwa siku za karibuni inapata kwa umeona wamefanya usajili wa Mahmoud Kahraba kutoka Ahly ya Egypt, ndio ambayo kwa sasa wameweka ofa ya kumtaka Clement Mzize, na kwa hali ilivyo inaonekana kama club hawako tayari kuona kama hiyo ofa wanaikosa kwa sababu kiasi ambacho kinatajwa ni bilioni 3.
bilioni 3.
Yes, bilioni 3 ambayo hii ni pesa
Maana yake wameenda mara mbili ya kile ambacho kwenye evaluation ya kwanza kilichowekwa.
wameongeza kidogo, yani sio kama wameenda mara mbili, ni kama kuna kiasi kidogo cha pesa ambacho wameongeza kwenye ile valuation ya kwanza ambayo Yanga waliiweka. Kwa inatajwa kiasi cha bilioni 3.
Sawa
Mshahara wa signing on fee kwa mchezaji inatajwa milioni 650 kwa mkataba wa miaka 2. Hiyo ni pesa ya tunasema ni signing on fee ya mchezaji.
sawa,
Na mshahara wake unatajwa ni milioni 50 kwa mwezi.
milioni 50 kwa mwezi.
Yes, milioni 50 kwa mwezi. Sasa hiki ni kiasi ambacho Yanga hasa rais wa club kwa maana ya Engineer Hersi ameona kwamba ni kiasi ambacho kina meet na ile thamani ambayo wao wameiweka kwa ajili ya kumuuza Clement Mzize, lakini nafikiri kidogo amekutana na mkwamo kwenye kamati tendaji ya club. Yaani president anaona kama hii pesa ni sahihi, kwa sababu sasa hapa tunazungumza mambo ya kuuza dirisha kubwa, lakini inaonekana kama kuna mkwamo kidogo kwenye kamati tendaji kwenye hiyo valuation, lakini nafikiri ni issue ambayo haiwezi kuleta shida. Kuna baadhi tu ya pande ambazo zinapaswa kukubaliana. Kuna mgomo kidogo kwenye kamati tendaji, lakini nafikiri kuna mambo ya management ya Clement ambao wao wanafikiria kwamba kwa Mzize kwenda Libya kwake sio safari sahihi, sababu ziko ofa nyingine ambazo zinazungumzwa kutoka Ulaya. Kwa hiyo management ya mchezaji inafikiria ofa hizo za kutoka Ulaya, lakini Yanga wao wanafikiria hii bilioni 3 ambayo kwa sasa imetoka Libya, kutoka klabu ya Ittihad.
Sawa, tumalizane na Wilson Huruma sasa kuhusiana na hatua ile ya kuhusiana na Clement Mzize. Mzee wangu unanipata vyema eh?
Vipi mzee wangu?
Sawa, sasa tulikuwa tunazungumzia sakata la Clement Mzize, tukaishia pale kamati ya utendaji, baadhi wanaona si vyema kwa Clement Mzize kwenda huku ambako anapotakiwa, wanataka waende kwenye ofa nyingine. Kuna ofa gani nyingine?
Yes, na anazo ofa hivi kama mbili hivi za kutoka Ulaya. Kuna ofa ya England kwa maana ya Championship, lakini kuna ofa ya Denmark. Yes, kuna ofa ya Denmark. Hizo ni ofa mbili za Ulaya ambazo Clement kunazo.
Okay.
Sasa management ya Mzize wanafikiri hizo ofa za Ulaya
Ni nzuri kuliko hiyo ambayo pengine ameipata kwa hivi sasa.
kwa maana ya mzigo, kwa maana ya mzigo hazijapishana sana, hazijapishana, lakini sasa unajua hizi za Ulaya ziko zinavutia zaidi, ziko zinavutia zaidi kuliko ni hii ya kwenda Libya.
Yeah. Okay.
Yaani ukilinganisha pesa, inawezekana hii pesa yake ikawa iko juu kidogo kwa maana hii ya Libya, lakini kwa maana ya mvuto wa Denmark, England Championship, nafikiri hii inaonekana inavutia zaidi. Unajua England baada ya Mbwana Samatta, Clement akienda kule ni story nyingine ambayo inavutia zaidi kuliko ni ofa hii ya kwenda Libya.
Nikikuuliza wewe ungetamani ende wapi? Wewe hapo. Maoni yako.
Mimi binafsi nafikiri mimi naungana na wanaosema hizi ofa za Ulaya ziko zina mvuto zaidi kuliko ni ofa ya kwenda Libya.
Sawa.
Unaona, lakini sasa ambacho tu kwa ujumla wake unachokiona ni kwamba ni time ya Mzize kuondoka kwenye mpira wetu imefika. Na of course Yanga mwanzo kulikuwa na huo ugumu, lakini hata mimi nilijua tu kwamba iko itafika time hawawezi tena kumzuia kwa sababu tuko tunaangalia mashindano mengi ambayo tuko nayo kwenda kumuongezea experience na exposure Clement kwenda kushindana kwenye mashindano makubwa. Nafikiri ni vitu ambavyo tunaviangalia kuzingatia. Tuko kwenye AFCON mwezi Desemba na kuna AFCON nyingine ambayo tunaiandaa. Kwa mara nyingi tunadiscuss kuhusiana na future ya captain Mbwana Samatta. Sasa vijana kama hawa tukienda kuwa expose kwenye ligi zenye ushindani mkubwa zaidi Ulaya, nafikiri itakuwa na manufaa zaidi kuliko ni ile kwenda Libya. Kwa hiyo inaungana na wale wanaosema hizo ofa za Ulaya. Kulikuwa na ofa pia kutoka Wydad ambayo Yanga hiyo walikataa kwenye dirisha dogo, lakini inaonekana pia wanaweza wakaisikiliza kwenye dirisha kubwa. Kwa hiyo ni wakati wa Clement, ndio maana hizi ofa kusema kweli ziko nyingi kwake.
Sawa bwana, mimi nikutakia usiku mwema mzee wangu.
Pamoja mzee wangu, karibu sana, karibu sana Pugu.
Sawa, msalimie Mapinduzi.
Haya, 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 haya.
Sawa bwana, asante. Huyo ni mwenzetu Wilson Oruma tukizungumza naye tukijadili hasa kuhusiana na ofa ambazo Clement Mzize amezipata. Tupo na